Hii ni karakana ya kukarabati magari mjini Marsabit ambapo Badar Omar Abdalla alikuwa anafanyia kazi zake. Kulingana na mfanyikazi mwenzake, Abdalla alitoweka majira ya saa 11:30 tarehe 17 mwezi wa Machi mwaka huu, na tangu siku hiyo hajawahi kuonekana. Familia yake inasema ilipiga ripoti kuhusu kupotea kwa mwana wao siku ya pili baada ya kutoweka kwake, lakini hadi leo Abdalla hajaonekana.
Amechukuliwa tu na watu, sio kwa iko mtu atapotea hivi, iko mtu amemchukua yeye. Kwa sababu mara nyingine watu wengi wanamwambia huyu ni Al-Shabaab. Kuna watu wengine wanamwambia hivi kwa sababu yeye mtu wa dini na ameweka ile kidevu yake mrefu.
Kulingana na OCPD wa Marsabit Mark Wanjala, Abdalla alikamatwa na polisi mwaka wa 2013 kwa madai kuwa anajihusisha na ugaidi, lakini akaachiliwa na mahakama baada ya kesi kutupiliwa mbali mwaka wa 2014.
Police officers had arrested him, but I told them no police officer has arrested that person. And we circulated a signal of a missing person to all stations Kenya. We had no idea about his whereabouts.
Kwingineko, viongozi wa Jubilee waliungana na mamia ya waumini wa Kikristo kutoka madhehebu tofauti tofauti humu nchini katika maombi ya shukrani baada ya kesi dhidi ya mwanahabari Joshua Arap Sang kufutiliwa mbali na mahakama ya jinai ya ICC huko Uholanzi. Hata hivyo, maombi hayo yaligeuka kuwa ukumbi wa kisiasa wakati viongozi wa Jubilee walipowashambulia wale wa upinzani kufuatia azma yao ya kutaka tume huru ya uchaguzi na mipaka, yani IEBC, ibanduliwe.
Sasa tuende mbele pamoja, tujenge nchi yetu pamoja na tusiendelee, tusijaribu siku moja kuingia katika janga lililotupata 2007 2008.
If you have a problem with IEBC, we kindly ask the CORD coalition that carry out the legal procedure. Make your petition to Parliament. Parliament will be able to evaluate it. We will make a decision, and the process of reconstituting IEBC, if it so merits, will be taken.
Hatimaye katika kaunti ya Murang'a, barabara mbovu zimesababisha wakazi wa wilaya ya Gatanga kuandamana wakidai wamepuuzwa katika masuala ya afya na miundo misingi. Aidha, wamesema wamechoka na ahadi za uongo na wanataka viongozi wa kaunti hiyo wawajibike, wakiongeza kuwa watawaadhibu vikali wakati wa uchaguzi mkuu hapo mwakani. Winnie Atieno, QTV.